Karibu, naitwa Johaness John. Darasa la leo tunaenda kuangalia, je, utajuaje mwanaume fulani anakupotezea muda? Na zipo ishara nyekundu tatu, ukiziona hapa jua mme uliye naye anakupotezea muda, mpenzi uliye naye yule anakupotezea muda. Ni bora uchukue maamuzi ya haraka sana kabla halijakutokea jambo baya. Kumbuka hizi ni bendera nyekundu. Ukiona taa nyekundu zinawaka barabarani, jua kuna hali ya hatari inatokea. Ndio hivyo hivyo ukiwaona wanaume wa sampuli hii tatu wamefanya vitu hivi vitatu kwenye maisha yako, jua ni taa nyekundu inakuonya, basi usipuuze. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kukiona kwamba mwanaume fulani basi anakupotezea muda na hajali kabisa muda wako na anataka kuharibia maisha yako, unashangaa ana uzuri na ubaya at the same time. Yaani ulishawahi kuona kwamba ni mtu ana mambo mazuri, labda ni mzuri, ni handsome, ni ana body fulani hivi unalielewa, ukimwangalia kweli anaonyesha mapenzi ya dhati, lakini at the same time unashangaa ukija kumfuatilia anakufanyia vitu vya ajabu ndani ya familia, ndani ya mahusiano. Kuna namna fulani anakupotezea wakati. Kwanza aki promise, hajali muda wako, anataka kuendesha kudikiteti. Kwa hiyo ni vitabia fulani vibaya vibaya ambavyo anakuwa anakufanyia. Yawezekana wewe umempenda kwa dhati, umemwona ukamkubali jinsi alivyo, jinsi au fedha alionayo, lakini kumbe kuna vitu vya ajabu anakufanyia. Sasa ukishaona hali kama hiyo, kuwa makini, jua huyo huenda hakufai, na bora uchukue maamuzi mapema ya kumpiga chini na kutafuta mwingine, kwa sababu huyo utaenda naye at the end of the day atakuja kuumize kabisa. Inapotokea sasa yale mapenzi ya mwanzo mwanzo yale yakishaisha kabisa. Lakini jambo la pili ambalo ukimwona mwanaume amekufanyia haya, bora chukua maamuzi mapema. Unashangaa wewe tu ndo unayemfanya awe mwenye furaha. Sasa kihalisia unaweza ufurahi useme, ina maana kwa hiyo ina maana mume wangu nikiwepo au nikimwambia neno fulani ndo anafurahi. Lakini hilo ni jambo baya, kwa sababu ina maana je, kama hautokuwepo ni nini kitatokea? Na je, ina maana anashinda kule, ana stress, ana matatizo, na kwa nini asikwambie yale mambo ambayo yanamfanya asiwe mwenye furaha mpaka aje kwako apate furaha? Kumbuka, usipoweza kutibu hilo tatizo litakuja likugharimu. Inapotokea sasa wewe hauna tena uwezo wa kumpa furaha, unategemea utakuwa unaishi na mtu gani ndani ya mahusiano? Unategemea utakuwa unaishi na jamaa gani kwenye mahusiano? Kwa hiyo unakuta kumbe unao uwezo wa kulea tatizo na linakuja linakuletea matatizo makubwa. Na jambo la tatu ambalo lazima uliangalie na uone kwamba hii ni ishara nyekundu ambayo ni hali ya hatari, nichukue hatua mapema. Unashangaa anaonyesha anakupenda kwa dhati, anakufanyia kila kitu, anakupeleka sehemu nzuri, mnapiga stori, yani mnapanga mipango kabisa ya mafanikio ya familia hadi kuoana kabisa mnakuwa mmeshapanga. Lakini ndani ya muda mfupi unashangaa amepotea. Akishapotea baada ya muda labda wiki mbili, wiki tatu bila mawasiliano yoyote, kukupigia simu hamna, kutuma message hamna. Baada ya hapo unashangaa anarudi anakuomba samahani, oh I apologize bana, nilipitiwa, kuna changamoto fulani nilipitia, mara labda familia yetu ilipata matatizo haya, au mimi mwenyewe nilikuwa naumwa hivi. Lakini jiulize maswali, je, kama ulipitia haya yote, haikuwepo simu ungenipigia simu? Message hata kutuma ulishindwa? Kwa hiyo lazima usichukulie hali fulani ya kumsamehe. Inawezekana aje pale ajifanye mwema, akufanyie tena mambo mazuri na umpe nafasi ya pili. Lakini kumbuka, unapompa nafasi ya pili ndo umekaribisha tatizo kubwa zaidi, kwa sababu inawezekana ndo akija sasa, akiondoka ataondoka jumla, na uwezi ukajua alivyokuja atakuachia amekufanyia kitu gani ambacho huenda kigharimu maisha yako na uje ukajutie baadaye. Sasa bora uchukue maamuzi mapema. Ukishaona hizo ishara tatu nyekundu, huyo cancel, kwa sababu mwanaume huyo hafai. Bora tafuta mwingine ambaye atakufaa ili uishi na furaha hapa duniani. Asante sana.